Mara hii vijana wetu wamejipanga na wamefanya mazoezi kwa kweli, na umeona na zawadi katika zawadi tano zile za juu, nne zimebakia hapa Zanzibar, na ni jambo zuri kabisa. Na hili ni lengo kubwa letu sisi ambalo tunalitaka tulifanye, kwamba kukuza michezo, na kwa kweli tayari mchezo huu umeanza kushika kasi na vijana wameanza kuonesha ari na kuanza kujifunza na kufanya mazoezi ili kwa kuweza kufanikisha zile ndoto zao za kuweza kufika mbali kabisa. Mashindano haya tumekuwa tukifanya mara mbili kwa mwaka. Tunatizama uwezekano wa kuweza kuona kama tutafanya mara mbili au mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tutakaa na waandaaji wenzetu ili kwa kuweza kuona tunalifanyikisha hili jambo, lakini ni jambo kubwa sana, jambo ambalo linawainua sana vijana wetu wa hawa ambao wanajishughulisha na mchezo huu wa kitesurfing. Mchezo huu na vifaa vyake ni ghali sana, lakini unawasaidia vijana kwa kuweka zawadi kubwa ambayo inavutia hata washiriki, kwa sababu kwa mara hii ushiriki wa mashindano ya kimataifa umeongezeka zaidi. Mara ya mwanzo tulifanya tulikuwa na washiriki watatu, mara ya pili tukawa na washiriki sita, lakini sasa hivi tumekuwa na washiriki karibu 11 ambao wameshiriki katika mchezo huu. Kwa sasa tuko katika sehemu nzuri. Dola 3,000 ni moja kati ya zawadi kubwa kabisa ambayo inatolewa katika michezo ya mmoja mmoja, ni individual games. Na imekuwa ikivutia watu wengine, lakini kubwa kabisa tumefahamu hivi karibuni kwamba haya mashindano hatujayatangaza duniani kwa inavyotakiwa. Kwa hiyo tunapambana sasa hivi. Kubwa kabisa tulilofanya kwa mwaka huu ni kuanzisha chama cha mchezo huu, na tayari chama kipo cha kushughulikia mambo haya, na kimekuwa kikisaidia sana sisi kama baraza hata kuandaa mashindano haya pia. Tumeweza kushiriki, kuandaa kwa kushirikiana na chama hicho, na hilo ndio linalotakiwa kabisa kwamba vyama ndio viweze kuandaa mashindano haya, na itafika wakati sisi baraza tutakaa nyuma na tutatizama chama husika kitaweza kuendeleza hivi. Lakini chama sasa kimefanya jitihada. Hata hivi karibuni walikwenda nchini Kenya, maeneo ya Mombasa kule, nimekusahau jina Diani, wameweza kushuhudia na wametangaza mashindano yetu haya. Bahati mbaya sana ni wiki moja tuliyopita hatukuweza kupata washiriki, lakini naamini kwa mwakani mashindano haya yataweza kushirikisha wadau wengi sana kutoka Kenya, kwa sababu ni mashindano makubwa zaidi katika ukanda huu na mashindano yanayotoa pesa nyingi sana, na lakini mashindano ambayo yana ushiriki wa shirika mkubwa sana. Target yetu kwa mwakani au kwa mwaka huu baadaye katika upepo wa kurusi ni kuwa na washiriki kuanzia 50 na kwenda mbele. Katika sera inasema kwamba kufikia 2030 Zanzibar tuwe ni kitovu cha michezo hapa Zanzibar. Na kwa kulifanya hilo tunaliendeleza hivi sasa, lakini tunaona jitihada kubwa kabisa za Mheshimiwa Rais katika serikali ya awamu ya 8, maendeleo makubwa ya michezo yanapatikana, viwanja, miundombinu yote imekuwa ikijengwa, lakini pia kwa upande huu wa mashindano haya tumekuwa tukiwasimamia na kuanzisha hivi. Kweli sasa kabisa ameelekeza nguvu hizo na ametutaka sisi kushirikiana na Kamisheni ya Utalii tuweze kulifanikisha hili. Na kwa kipekee kabisa mashirikiano yetu makubwa ambayo tunayo na Kamisheni ya Utalii ndio tunaendeleza utalii wa michezo kama hivi ambavyo tunafanya leo.
Mashindano kama haya ni moja ya sehemu ya vipaumbele vya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, pale ambapo alipotupa tuende kuchanganua bidhaa zaidi za utalii. Hivyo utalii wa michezo ni moja ya sehemu ya kukuza utalii wa Zanzibar na kuweza kuwa na njia nyingi za kuleta wageni Zanzibar. Kwa hiyo mashindano kama haya yanatuwezesha sisi kama Kamisheni ya Utalii kuweza kuongeza idadi ya wageni ambao wanakuja kutembea visiwani Unguja na Pemba. Lengo kuu ni kuyafanya mashindano haya yawe hai, yaweze kujitegemea wenyewe. Kwa sasa hivi ni mapema, sisi kama Kamisheni ya Utalii tunatia nguvu yetu kuona mashindano yanakuwa makubwa zaidi, yanajulikana zaidi. Lakini pia mashindano haya tunayachukua kwenye matamasha mengine ambayo tunakwenda, tunaweza kuyatangaza kama tunao mchezo kama wa namna hii. Na sasa hivi Zanzibar imeanza kutajika kuwa ni moja ya fukwe ambazo zinachezwa vishada. Kwa hiyo ule umaarufu ambao tumeupata unatuwezesha kuweza kutengeneza mashindano kama haya, lakini pia kuweza kuvutia wageni ambao wanapenda mchezo huu. Kwenye upande wa zawadi, labda tuseme tu kwamba kwa ukanda mzima wa Afrika, yani zawadi ambazo zinatolewa Zanzibar ni zawadi bora na kubwa kuliko sehemu yoyote ambayo mashindano ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tutaangalia kadri ya wadau watakavyoweza kuongezeka ili tuweze kutoa zawadi zaidi, lakini kwa hapa tulipo tayari sisi tunatoa zawadi kubwa kuliko watu wengine wote katika bara la Afrika.